Kizazi cha mwaka 1960 kilikuwa kina wajibu mkubwa wa kuleta uhuru. Kizazi hiki cha mwaka 1960 wao wajibu wao mkubwa ilikuwa ni kuleta uhuru. Na baada ya hapo, baada ya kuleta uhuru, tuna kizazi hiki cha leo ambacho ndio kina sisi na ninyi mliokuwepo humu. Jukumu letu kubwa ni kuleta uhuru wa kujenga uchumi endelevu, lakini uchumi ambao unakwenda kuwanufaisha walio wengi, hasa hao ambao nimewasema na kuainisha ambao ni vijana. Ifike mahala kila mmoja alipo, lazima tukubali kwamba kila mmoja akubali kubeba jukumu la kuandika historia katika nafasi alionayo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameonyesha njia na ameonyesha utayari wa kuleta ukombozi katika sekta hii ya uwezeshaji na uwekezaji. Lazima tumuunge mkono, na njia moja ya kumuunga mkono ndiyo haya ambayo nimeyasema. Tunahitaji mipango mikakati ambayo itakwenda kujibu majawabu ya changamoto kwa vitendo. Kwa muda mrefu sana tumekuwa na mipango mingi, lakini utekelezaji umekuwa ni mdogo mno, na hata tukifanya tathmini ya utekelezaji wa mipango yetu, ufanisi wake unaonekana ni wa mbali mno. Wakati umefika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais.